Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo ninakujia na title isemayo ya kwamba injili nyepesi inayohubiriwa katika kizazi cha watu wagumu, ama katika kizazi cha watu ambao wanapenda uhuru. Injili nyepesi ambayo inahubiriwa katika kizazi kigumu, katika kizazi cha watu ambao wanapenda uhuru, katika kizazi cha watu ambao wanapenda kuishi kwa namna wanavyotaka wao kuishi. Hili litatuangamiza kwa sababu Injili, Biblia katika Methali anasema mtu mbaya hataki neno ila kuasi tu. Kwa hivyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Sasa nataka niongee kwa habari ya injili ambayo inahubiriwa na aina ya watu wanaoishi leo. Lakini kabla sijaenda huko, nataka niongee hivi. Biblia unayoisoma hii, Biblia hii ni neno la Mungu. Biblia hii ni maisha ya watu ambao waliwahi kuishi na Mungu siku za nyuma. Biblia ni maisha ya watu ambao Mungu aliwahi kuwekeza ndani yao, kisha watu hao wakaishi kwa kutenda kile ambacho Mungu aliwataka watende. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya maisha yao masafi na maisha yao mema na maisha yao yenye kuwa na jitihada na itifaki za kimungu, wakaamua kuandikwa. Na lengo la wao kuandikwa ni kwa sababu mimi na wewe tuweze kusoma maisha ya Paulo, tuweze kusoma maisha ya Eliya, tuweze kusoma maisha ya Musa. Baada ya kusoma maisha yao, na sisi tufikirie kuishi na kutenda sawa na yale ambayo walitenda. Sasa ipo tofauti, nikwambie tu, ipo tofauti ya injili ama ya kuhubiri injili na tofauti ya kuambia watu story. Nimetembelea makanisa mengi, nimekuta kuna watu wanapiga story. Yani kuna story tu fulani inaendelea kwamba Musa aliwahi kuvuka bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu inamaanisha hivi, lakini anakosa kujua bahari ambayo kina Musa walivuka ilikuwa halisi wala haikuwa hadisi, yani ilikuwa ukweli, ukweli, ukweli. Sasa nataka niongee kwamba injili tunayohubiri ni nyepesi sana. Injili tunayohubiri ni nyepesi sana. Biblia inasema kwamba injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila mtu. Lengo la neno la Mungu lilitakiwa kuleta restoration kwenye maisha ya mtu, badiliko kwenye maisha ya mtu. Sasa leo neno la Mungu tumehubiriwa miaka 5, 10, 20, lakini badiliko halipo. Hii ni alama kwamba tunachokihubiriwa ni matango pori, wala sio neno la Mungu. Tunachokihubiriwa ni matango pori, yaani ni vitu ambavyo vinafanana na matango lakini sio. Kwa sababu hiyo, ingekuwa injili kweli, tungeona matokeo na mabadiliko kwenye maisha na njia zetu. Sasa leo nisome tu kitabu hiki cha Ibrania 11 mstari wa 32 na kuendelea. Ibrania 11:32 na kuendelea. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingelinitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za falme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walilaza nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake waliopokea wafu wao walifufuliwa, lakini wengine waliuziwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Nitaendelea. Biblia inatuambia kwamba mwandishi wa Ibrania anasema, nasi tuseme nini tena? Maana wakati usingelitutosha. Ninataka nikwambie hiyo mbingu ambayo tunasema tutaingia sisi kizazi chepesi, mbingu ambayo tunasema tutaingia ni mbingu ambayo akina Samsoni, ni mbingu ambayo akina Yefta, ni mbingu ambayo akina Samueli, ni mbingu ambayo manabii wote waliingia. Sasa kitu kimoja ambacho naomba utambue, mbingu haina tofauti. Unaposema kwamba mimi ninakwenda mbinguni, mimi ni mwenda mbinguni, Soma Biblia, angalia waliokwenda mbinguni waliishije, kwa sababu wewe hutokuwa wa kwanza kwenda mbinguni, mimi sitokuwa wa kwanza kwenda mbinguni. Wapo watu ambao tayari wameshatangulia, na kilichowafanya watu watangulie ni maisha yao masafi mbele za watu na mbele za Mungu. Sasa watu kwa maisha yao masafi wakahesabiwa kwamba wana haki. Sasa sisi wokovu mwepesi huu, wokovu mwepesi huu, injili nyepesi hizi, watu wanaishi wanavyotaka, watu wanatenda wanavyotaka, ila wameokoka, wanakiri wanakwenda mbinguni. Mimi nataka nikwambie, hatuendi mbinguni kwa sababu tunaongea kwamba tunakwenda mbinguni. Tunakwenda mbinguni kwa sababu yapo maisha ambayo yanafanana na waliokwenda mbinguni, yanafanana na waliokwenda mbinguni. Wokovu wa leo ni mwepesi sana. Hatupendi kuomba, tupendi kufunga, tupendi kusoma neno, hatupendi kufanya lolote lile la kimungu, lakini bado tunakiri tutakwenda mbinguni. Naendelea na 36. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa na kutendewa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Sikiliza maandiko haya. Biblia inasema wapo watu ambao waliwahi kuishi. Hao watu hawa waliishi maisha ya haki, yaani maisha ya kutenda kile tu ambacho Mungu alitaka watende. Kwa sababu ya maisha hayo walijaribiwa, walipigwa, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Biblia inasema watu ambao ulimwengu hukustahili kuwa nao, hukustahili kuwa nao. Mimi nataka nikwambie, Biblia inatuonesha mfano wa watu waliowahi kuishi. Inatuonesha mfano wa watu ambao waliwahi kutembea na Mungu, watu ambao walitembea na Mungu, Mungu akawaamini, Mungu akawaamini. Ukisoma kwa habari za kina Enoke, Biblia inasema kwamba Enoke akatembea na Mungu. Kutembea na Mungu sio eti unakwenda unashikana na Mungu. Kutembea na Mungu ni kutembea na sheria za Mungu. Huko ndo kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni kutembea na sheria za Mungu, ni kutenda yote ambayo Mungu alitaka utende. Hapo unatembea na Mungu. Sasa Enoko alitembea na Mungu, Mungu akapendezwa naye akamnyakua. Kisikia kina Elia Mtishbi walipaa, basi wewe jua hawa walitembea wakimbeba Mungu yote ndani yao. Sasa sisi wokovu wetu huu bado hata wachawi wanatuloga, bado kuna vitu kadha wa kadha haviendi sawa. Huu sio wokovu. Sisi kuna kitu tumeletewa kinachofanana na wokovu, ila wokovu wenyewe amna, sio huu ambao tuko nao leo. Tumeletewa matango pori ya wokovu, kitu kinachofanana na wokovu ambacho wazungu walileta, wanasema huu ndo wokovu. Ila wokovu usiangalie kile ambacho mzungu alikuja kukuhubiria. Wokovu angalia kile ambacho walikiishi baba zetu kwenye Biblia. Angalia walichokiishi. Biblia inasema walipigwa na mapanga, walikatwa na misumeno, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa na kutendwa mabaya. Nye leo ni jaribu jaribu, adui zako, watesi wako wataangamizwa, watauawa. Biblia inasema nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Sasa sijajua leo injili hizi za kupendwa pendwa na watu zinatokea wapi. Naongea kwa habari ya injili nyepesi katika kizazi cha watu wa kutaka uhuru. Ndio maana hakuna chochote. Nimalize kwa kusoma 12, Ibrania 12:1. Biblia inasema hivi: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa thaburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Sikiliza maandiko haya. Anasema kuna mashindano yaliyowekwa mbele yetu, kuna mapambano, kuna mapimishano yaliyowekwa mbele zetu, ambao baba zetu waliyaishi, baba zetu waliyatenda, baba zetu waliingia kwenye hayo mashindano. Ndio maana ukiangalia maisha ya kina Elia Mtishbi, angalia maisha ya kina Elisha, angalia maisha ya watumishi wa Bwana walioishi, angalia maisha ya mitume, utakuta ni kama yanafanana. Hawa watu waliingia kwenye mashindano. Yohana alipofika duniani akasema, nani alitembea akivaa ngozi? Akamsoma Elia Mtishbi, akasema na mimi naanza.
Akaanza naye kuvaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Nani alifanya hiki? Na wenyewe wakaanza kufanya mashindano, wanajaribu kusema mimi kama baba zetu waliishi hivi na mimi nitaishi hivi. Wokovu ni huo. Anaendelea, tukitizama sana, tukitizama Yesu kwenye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani zetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyo mwenu. Hamjafanya vita hata kumwaga damu, kishindana na dhambi. Sikia maneno haya. Biblia inasema kuna watu ambao walitanguliwa mbele yetu, nasi tuko katika mashindano, tupo katika kuangalia hawa waliishije. Mpaka leo kuna mtu mwingine anasema huwezi ukaishi kama kwenye Biblia. Ndugu, inawezekana kuishi kama kwenye Biblia. Shida sisi ni wavivu. Shida sisi ni wavivu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimesema hivi, Biblia inasema hatujafanya vita tukimwaga damu, tukishindana na dhambi. Leo dhambi inakuwa ni fashion, tunakwenda kwa neema. Hawa hawakusema tumeenda kwa neema. Hawa walijaribu kuangalia akina Elia waliishije, akina Elisha waliishije, akina Petro waliishije, wengine waliishije, wakaamua kuyaishi maisha hayo. Wokovu huu mwepesi huu, wokovu mwepesi wa Bwana anaangalia moyo huu, au tupeleki popote, utupeleki popote. Kwa hiyo ubiri Injili, ubiri neno la Mungu, ubiri kile ambacho kinakusudiwa watu waweze kuishi kwa hicho. Nikutakie neema nyingi ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti. Amen.